Sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inakujia hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Basi usiache kulike, kushare na kuacha komenti yako pia. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Babu Mabula pamoja na mjukuu wake Raham wakiwa wanazungumza, ghafla alikuwa anaonekana Chiku akiwa anakuja pale nyumbani kujua mustakabali wake, maana kimya cha Raham kilikuwa kimemshtua kweli kweli. Kilichojiri basi niko nacho hapa katika sehemu hii ni sehemu ya 10. Wakati ule mzee Mabula alikuwa ameshatangulia ndani akiwa anafuatwa na Raham, lakini kabla Raham hajaingia ndani alisikia sauti ya Chiku ikiwa anazungumza. Raham, usiingie ndani kwanza, naomba japo nusu dakika tu nikwambie yaliyo ndani ya moyo wangu. Raham aliposikia sauti ile alishtuka sana. Aligeuka kule ambako sauti ya Chiku ilikuwa inasikika. Alisimama kwenye kizingiti huku akiwa anajiuliza Chiku alikuwa amefuata nini pale nyumbani kwao. Kabla hajapata jawabu, akawa tayari ameshamkaribia. Alimsalimia sambamba na kutokwa na machozi. Chozi hilo likaanza kumshtua sana Raham. Akamtazama na kisha kumuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamliza. Raham, natambua kwamba nilifanya kosa sana kukuamini na kukupenda wewe. Nahitaji msamaha wako kusudi pindi itakapokwenda huko kuanza maisha mapya basi niwe na amani katika moyo wangu. Naomba nisamehe sana Raham. Alizungumza vile Chiku huku akiwa analia machozi. Alipokwisha kuzungumza vile, aliondoka zake huko nyuma akimwacha Raham asijue kabisa alikuwa amemaanisha kitu gani kuzungumza maneno hayo. Aliishia tu kumsindikiza kwa macho, lakini yote kwa yote alishusha pumzi na kisha akaingia ndani. Ulikuwa unaongea na nani huko nje? Alipofika ndani aliulizwa swali hilo na babu yake mzee Mabula. Lilikuwa ni swali ambalo Raham hakulijibu kwa haraka, kwa sababu nafsi yake ilikuwa inamuuma sana shauri ya maneno yale ambayo Chiku alikuwa amezungumza. Lakini mwishoni akamwambia babu yake ni kitu gani ambacho Chiku alikuwa amezungumza. Mzee Mabula aliposikia maneno hayo ya Chiku alitabasamu kwa akiwa anatikisa kichwa chake ikiwa kama ni ishara ya kukubali jambo fulani hivi. Kwa maana hiyo anataka kujiua ama? Aliuliza vile mzee Mabula. Sijui babu. Na itakuwaje kama mtoto wa watu atajua kwa sababu yangu? Dhambi zote si mimi ndio nitakuwa nimezibeba? Alijibu vile Raham kwa akiwa anaonyesha hofu ndani ya moyo wake. Alikuwa anajihisi kutetemeka haswa muda ule. Mjukuu wangu, ondoa mashaka kabisa juu ya swala hilo, wala usiwe na hofu kabisa kabisa. Kwani ulimkuta Chiku yuko bikira? Ngoja nikwambie kwanza kitu mjukuu wangu. Unajua mapenzi ya siku hizi ni kama parachichi. Unapoenda kununua parachichi lazima ubonyeze bonyeze moja, lakini mwishoni unanunua jingine. Hivyo hivyo mpaka unapata parachichi nzuri ambalo utaridhika nalo. Unamaanisha kitu gani babu? Asiyejua maana haambiwi maana. Maana hana maana huyo. Kwa maana hiyo babu, nataka kusema kwamba mimi sina maana. Sina maana hiyo Raham. Lakini siku kimnasa yule mrembo kipofu basi nitakwambia maana yake, alisisitiza vile mzee Mabula. Kwingineko, Chiku alipotoka nyumbani kwa mzee Mabula kusema jambo na Raham. Alipofika nyumbani kwao alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani. Alimpita tu mama yake na bibi yake nje wakiwa wanapiga story. Susan alishtuka sana kumwona binti yake akiwa katika hali kama ile. Chiku alionekana kukasirika mno. Uso wake nao ulikuwa unaonyesha dalili ya kutaka kulia. Hali hiyo iliwaogopesha sana. Haraka haraka sana Susan alinyanyuka na kisha kuzipiga hatua kumfuata chumbani binti yake, lakini alikuta mlango umefungwa kwa ndani. Alipagawa sana.
Alipiga piga mlango akiwa anamtaka Chiku afungue, lakini juhudi zile zote zikagonga mwamba. Chiku mwanangu, fungua mlango bwana. Ni kitu gani kimekukuta mwanangu? Tafadhali naomba ufungue mlango. Alikuwa anapaza sauti ile Susan huku akiwa anamtaka binti yake afungue mlango. Aliendelea tu kupiga piga mlango kwa nje. Hali hiyo iliyofanya mama Maduhu ambaye pia ndiyo mama mzazi wa Susan naye akashirikiana na mwanaye kumuita Chiku, lakini bado Chiku hakutaka kabisa kufungua mlango ule. Hapo sasa Susan ndipo alipoamua kutimua mbio kwenda kijiweni kuomba msaada kwa vijana wa kijiji, na huko tayari alikuta vijana wengi wameshawadia vijiweni, walikuwa wakipiga zogo mbili tatu. Habari zenu jamani, Mama Chiku aliwasalimia vile wale vijana huku akiwa na hema juu juu. Walipomuitikia hima, Susan alianza kueleza shida yake iliyomleta mbio mbio mahali pale. Wale vijana mara baada ya kumtazama kumsikiliza Susan, ghafla walionyesha kutaka kukataa ombi lake, ili hali kimoyomoyo Zaulo alikuwa anajisemea, itakuwa jambo limezua jambo huko. Chiku huenda amejifungia ndani kusudi ajiue. Wakati Zaulo akiwa anawaza mambo hayo, upande mwingine Susan alikuwa anaomba wale vijana huku akiwa anawapigia magoti kusudi wakamsaidia kuvunja mlango ili aone ni kitu gani anakifanya binti yake ndani mpaka kufikia hatua ya kujifungia. Susan alikuwa anatia huruma sana, kitendo kilichowafanya vijana wale kuingiwa na hofu na huruma pia ndani ya mioyo yao. Ndipo kwa pamoja walikubaliana na haraka sana walitimua mbio kwenda kuvunja mlango, kasoro Zaulo ambaye yeye hakushirikiana kabisa na wenzake. Jambo hilo likamshtua sana Susan. Alikumbuka kwamba binti yake Chiku pamoja na Zaulo walikuwa ni wachumba wa siku nyingi. Sasa iwe vipi asiende kabisa kushirikiana na wenzake? Kuna kitu kinaendelea, alijiuliza vile Susan mama Chiku wakati ule akiwa anamsogelea Zaulo. Alipomkaribia akasema kwa sauti ya upole iliyojaa huzuni kiasi, Zaulo, mbona hauonyeshi kabisa kushtushwa na hii habari? Na pia sioni hata ukishirikiana na wenzako. Kwa nini? Aliuliza vile Susan ambaye ndiye alikuwa ni mama yake na Chiku. Swali hilo likamtoa machozi Zaulo. Akakumbuka yote ya nyuma, jinsi Chiku alivyokuwa amemsaliti. Akadiriki kabisa kusahau namna alivyokuwa anamjali na kumthamini. Pumzi ndefu alishusha Zaulo na kisha kajibu, basi tu mama, yanatosha mama. Nadhani mwanao hataki kabisa hata kuniona mimi, na ndio maana sijaamua kufuatana na wenzangu. Tafadhali nenda kaangalia kilichomkuta binti yako. Susan aliposikia maneno hayo ya Zaulo, roho ilimuuma sana. Maswali mengi alikuwa anajiuliza juu ya maneno hayo, lakini hakuona kwamba huo ulikuwa ni muda wa kukaa na kuanza kumdadisi. Zaidi alitumia utu uzima wake kumshawishi Zaulo aende naye huko nyumbani kutatua tatizo lililokuwa limetokea, badala ya kujaji sana juu ya swala ambalo lilikuwa limejificha kati yao. Kwa shingo upande, Zaulo alikubali. Walipofika nyumbani, mlango ulibomoka kwa sababu ilikuwa ni shughuli pevu kwelikweli kuvunja mlango ule. Walimkuta Chiku ameshamaliza kuandika barua. Kwa hivyo alikuwa anajiandaa kujivisha kitanzi kusudi ajinyonge, lakini ghafla akasikia sauti ya Zaulo ikizungumza. Chiku, ni kwa nini unataka kufanya maamuzi kama hayo? Sauti hiyo ilimfanya Chiku kusitisha zoezi hilo. Akamtazama Zaulo kwa huzuni sana, kisha akasema huku akiwa analia, sione kabisa sababu za mimi kuendelea kuishi Zaulo. Barua hii niliyoandika utaisoma? Ni kitu gani hasa kinachonifanya nichukue maamuzi kama haya? Samahani sana Zaulo, mimi nakutakia maisha mema. Mimi ni mkosefu mkubwa sana kwako. Naona sistahili kabisa kuendelea kuishi. Aibu pia roho yangu inanisuta. Kwa heri Zaulo. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, Chiku alisukuma sturi na mguu wake na kisha ikaanguka chini, naye akawa amening'inia juu kwenye kitanzi. Lakini kabla roho haijaacha mwili, Zaulo alichomoa simu yake ambayo alikuwa anapenda sana kutembea nayo, akairusha kwenye kamba kwa nguvu, kamba ile katika pale pale. Kijana huyo akawa amekatisha tumaini la Chiku kutaka kujiua. Ikiwa wakati ule pia Susan na mama yake pamoja na wale vijana wengine waliokuwa pale walikuwa hawana kabisa cha kusema zaidi ya kila mmoja kudua pia kwa aina yake. Chiku, mimi nakupenda sana. Nilijua tu kwamba ni ule bukeni ulikuwa unakusumbua siku zote. Kaa ukijua kwamba ukipata chungu kipya Basi cha zamani usikivunje. Kiukweli niliumia sana, nikajuta hata kukupenda, lakini kwa kuwa umejua kosa lako hauna sababu ya kujiua. Alizungumza vile Zaulo. Majonzi alitanda. Chiku alikuwa analia kwa uchungu sana huku akiwa amemkumbatia tu Zaulo. Zaulo alifuta machozi ya Chiku na kisha akaongeza kuzungumza. Usilie Chiku, mimi nimeshakusamehe tayari. Kweli Zaulo? Aliuliza vile Chiku kwa sauti ya majonzi kwelikweli. Ndio Chiku, niamini, Zaulo alijibu vile. Chiku aliendelea kulia kwa uchungu sana, na mara baada ya kukatisha kilio chake alimwomba Zaulo ampeleke kwa mama yake kusudi apate kumwomba msamaha pia. Lakini Zaulo alikataa kabisa kwa madai kwamba mama yake bado hajarudi kutoka shambani, lakini akamwambia kwamba kesho atapata hiyo nafasi. Kwa hivyo kwa muda ule alikuwa anahitaji kupumzika. Kiukweli Chiku hakuamini kabisa eti Zaulo alikuwa anaweza kuwa na moyo wa namna ile, ukizingatia kwa jinsi ambavyo alikuwa amemtolea maneno machafu siku ile. Akajikuta akiwa anajuta sana mabaya yote ambayo alishawahi kumfanyia Zaulo. Usiku ulipoingia, muda wa chakula, Zaulo alimweleza mama yake yote aliyokuwa ametokea nyumbani kwake na Chiku, na jambo ambalo likamshangaza zaidi mama yake na Zaulo ni pale Zaulo aliposema kwamba akamsamehe Chiku ili hali alikuwa anategemea kurudisha uhusiano wao kama zamani. Mama Zaulo alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza. Zaulo mwanangu, mimi hapa ni mama yako. Sina pingamizi kabisa na kitu ambacho kitaamriwa na serikali ya kichwa chako. Lakini mimi tu nitasimama pindi nitakapoona unapotea. Kwa hivyo maadamu umeridhia mwenyewe na akili yako, basi mimi natoa baraka zangu kabisa, ziangaze kwenye mahusiano yako. Siwezi nikakukataza. Isitoshe kwamba wewe ndio boni yangu ninayoitegemea. Je, nikikuonya alafu ukajua kama alivyotaka kufanya mwenzako Chiku, unadhani mimi nitabaki kwa mgeni wa nani? Wewe muache hiyo, kesho aje tu, mimi namkaribisha. Zaulo aliposikia maneno hayo ya mama yake alifurahia sana, akiwa na tabasamu pana akazungumza. Asante sana mama kwa maneno yako mazuri. Hata mimi pia nadhani Chiku atakuwa akajifunza kitu. Sasa basi kesho usitoke, maana sijui hata atakuja saa ngapi. Usijali mwanangu. Lakini na wewe pia kesho asubuhi mapema nenda kakague nyavu zako mtoni kusudi kama umebahatika kunasa samaki wawe kitoweo cha mgeni wako. Sawa mama. Lakini mama, wewe ni mtu wa tofauti sana unajua. Zaulo alizungumza vile. Kwa nini mwanangu? Kwa sababu ile siku nililia sana mbele yako kisa tu Chiku kanisaliti. Alafu leo hii nakwambia narudiana naye alafu hata ukustuka mama. Aliangua kicheko sana mama yake na Zaulo na kisha akasema, Zaulo mwanangu, uliosema kwamba utu uzima dawa nadhani haukukosea kabisa. Mahusiano ya mwanamke pamoja na mwanaume si ya kuyakatisha ili mradi tu. Isitoshe watu wa pembeni tu. Jambo hilo lina madhara makubwa sana ndani yake. Alizungumza vile mama yake na Zaulo, na punde si punde alianza kutokwa na machozi na kisha akaongeza kusema, Zaulo mwanangu, nazungumza haya kwa uchungu sana kutoka katika moyo wangu, sababu yamenikuta hata mimi pia mama yako. Zaulo alishtuka kidogo mara baada ya kusikia maneno hayo ya mama yake. Alisitisha kupeleka tonge mdomoni, akadokoa tu macho kumtazama mama yake. Mama, unasema? Zaulo akauliza vile huku akiwa anashangazwa na chozi ambalo mama yake alikuwa analitoa. Hali ya kuwa alikuwa anatamani sana kujua ukweli juu ya maneno hayo ya mama yake. Mama Zaulo ambaye alikuwa anaitwa Noela, kabla hajazungumza chochote aliyafuta kwanza machozi yake na kisha akaendelea kuzungumza. Ilikuwa ni zamani sana, kipindi niko binti tu, nilipata mchumba ambaye ni marehemu baba yako anaitwa Lamek. Mama Zaulo alikuwa anasimulia vile. Ilikuwa ni asubuhi iliyotulia. Kijiji kilionyesha ukungu kwa mbali, huku jua la vitamini D nalo likiwa linaanza kuchomoza. Noela alikuwa anasikia sauti nje. Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zinasikika zinazozana na kutupiana maneno makali. Alikuwa na mzee Makambo, baba yake mzazi Noela, ambaye asubuhi hiyo alipandishana moli na mzee mwenzake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Bukulu. Mimi sitaji kabisa binti yako nimuone na kijana wangu mimi. Nilishamuonya kijana wangu mara nyingi tu.
Nimeona sasa ni heri nije kumpasha na mwanao kusudi nitakapochukua maamuzi mabaya dhidi yao nisipate lawama. Alizungumza vile mzee Bukulu kwa sauti ya juu kabisa. Mzee Makambo alionyesha kutofurahishwa kabisa na ukali ule ambao mzee mwenzake alikuwa amekuja nao. Ndipo kwa sauti ya juu kabisa alijibu, huu ni mji wa watu mzee. Heshima na ustaarabu lazima ifuate mkondo, na si wanakuja tu kuzungumza zungumza tu. Haya, hao vijana wakati wanapanga yao wewe ulikuwepo? Mbona Bukulu nakuwa na desturi za zamani mzee mwenzangu? Dunia ya sasa sio ya kuchaguliana mchumba. Kuna madhara makubwa mno. Jaribu kubadilika bwana. Usinifundishe maisha mzee Makambo, sawa? Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana wewe. Umekuwa tunakuona. Umezaliwa sisi tupo tunakuona. Kwa hivyo basi sitaki unichanganye. Nimesema sitaki unichanganye, alisisitiza vile mzee Bukulu na kisha kaondoka zake. Alikuwa anatembea hatua za haraka haraka bila hata kugeuka nyuma. Wazee wengine bwana, yani hata sijui wakoje. Badala ya kuzeeka na busara wao wanazeeka na ujinga tu. Ama kweli sio kila mzee ana busara, na kumbe hata wajinga nao wanazeeka, alijisemea vile mzee Makambo, na kisha alishusha pumzi ndefu na kurejea ndani. Aliposimama sebuleni alipaza sauti na kumuita binti yake, Noela. Noela. Noela akiwa chumbani alishtuka sana kusikia baba yake akiwa anamuita. Uoga ulimjaa kweli kweli, lakini hakuwa na budi kuitika. Abe baba, umesikia mambo hayo? Umesikia eh? Sasa ole wako ni kuone na Lamek, utanijua vizuri, alizungumza vile mzee Makambo. Noela alikaa kimya. Ukweli alikuwa anampenda sana Lamek, na vile vile Lamek alikuwa anampenda vilivyo Noela. Chozi lilikuwa linamtoka sana Noela. Alikuwa anaona kwamba anampoteza mwanaume ambaye alikuwa anampenda, anampoteza mwanaume wa ndoto zake. Lakini wakati Noela alipokuwa anabubujikwa na machozi hayo, ghafla mama yake aliingia chumbani. Noela alikuwa anapendwa vilivyo sana na mama yake. Kamwe hakupenda kabisa kumwona binti yake akitoka na machozi. Kwa vile msugulia kitandani, aliketi na kisha kumwambia, Noela, nyamaza mwanangu, acha kulia. Haya yote ni mapito tu mwanangu, yanapita. Na Lameki atasalia kuwa mwanaume wako tu. Noela aliposikia maneno hayo ya mama yake, alivuta machozi kwanza, akamgeukia na kisha kuzungumza. Mama, hivi ni kitu gani ambacho mimi na Lameki tumekosea? Ama kuna tofauti gani kati ya nyinyi wazazi na wazazi wa Lameki? Mbona mnatutenganisha wakati bado tunapendana? Sio kuwatenganisha mwanangu. Kama unavyojua kwamba hapa kijijini kuna baadhi ya kozi zinachagulia mwanamke ama mwanaume. Kama unavyojua kwamba hapa kijijini kuna baadhi ya kozi zinachaguliana mwanamke ama mwanaume. Kwa hivyo yanayotokea kati yako wewe na Lamek ndo haya haya mwanangu. Kwa hivyo mama, nataka niambie kwamba nyie hamtaki Lamek anioe? Noela aliuliza vile. Hapana mwanangu, bali mzee Bukulu ndo hataki mtoto wake aje kukuoa wewe, alijibu vile mamake na Noela. Majibu hayo yalizidi kumtoa machozi Noela. Alilia bila kukoma. Na punde wakati Noela akiwa anatokwa na machozi, ilisikika sauti ya mzee Makambo baba yake Noela akiwa anazungumza. Huu sio muda wa kulialia hovyo huu. Hakuna msiba hapa. Kumekucha, twendeni shambani. Mama yake na Noela aliposikia sauti ile ya mume wake, akajinyanyua kutoka kwenye kitanda cha binti yake na kisha akazipiga hatua za polepole kutoka chumbani mwa binti yake, huku akiwa anamwacha Noela akiwa amejinamia tu. Noela anafanya kitu gani chumbani? Mzee Makambo alimuuliza vile mke wake kwa sauti ya ukali. Yuko chumbani kwake. Anategemea shamba, twende saa ngapi sasa? Akarudia tena kuuliza mzee Makambo. Mamake na Noela alishusha pumzi kwanza na kisha akajibu, nimempatia kazi ya kupika kusudi baadaye atuletee chakula shambani. Sawa, lakini akichelewa atanijua mimi nani. Baba Noela, sio vyema kumtisha mtoto hivyo. Hivyo nafikiri sasa unamweka katika mazingira gani? Na je, akuogope ama akuheshimu? Alizungumza vile mamake na Noela kwa sauti ya upole sana iliyojaa huzuni. Alikuwa anaonyesha kuumizwa sana na maneno ambayo mume wake alikuwa anazungumza dhidi ya mtoto wao. Mzee Makambo hakuongeza neno lolote lile. Zaidi alitoka ndani akachukua jembe na panga alivyokuwa ameegesha kwenye ukuta wa nyumba Na kisha alizipiga hatua za haraka haraka kuelekea shambani. Mama yake na Noela naye safari hiyo alirudi chumbani, akamwambia mwanaye apike chakula kusudi baadaye awaletee shambani. Saa 7 kasoro ikifika, naomba umeleta chakula. Tafadhali sana usichelewe, maana babako ameshavurugwa tayari huko, alizungumza vile mama yake na Noela akiwa anamwambia binti yake Noela. Jioni ilipowadia, alionekana Noela akiwa nyumbani kwao akitwanga mpunga kwenye kinu, lakini punde si punde ilisikika sauti ya mtoto mdogo ikiwa inamuita. Sauti hiyo ilisikika ikiwa inatokea nyuma yake. Noela alisitisha zoezi hilo na hima aligeuka nyuma na kumwona mtoto wa jirani yao. Shikamoo dada Noela, alisalimia vile ule mtoto. Noela akaacha tabasamu pana na kisha kajibu, marhaba, ujambo? Sijambo. Dada Noela, Lameck anakuita, aliongeza kuzungumza vile mtoto huyo. Ghafla Noela alishtuka na akajikuta akiwa na shauku ya kutaka kuonana naye. Yuko wapi? Yuko kule kwenye ule mti mkubwa. Sawa, twende, alizungumza vile Noela, na mara moja wakazipiga hatua kumfuata Lameck alipokuwa. Walimfikia. Lameck aliingiza mkono mfukoni akachomoa noti ya shilingi 500 akampatia ule mtoto aliyemtuma, na kisha Lameck aliingiza mkono wake mfukoni na kuchomoa noti ya shilingi 500 na kumpatia ule mtoto aliyemtuma kwenda kumuita Noela. Asante kaka, alishukuru vile ule mtoto. Lameck akatabasamu na kisha kusema, usijali kabisa mdogo wangu, wewe ni mjanja sana. Hivyo naitwa nani? Naitwa Gulo. Aha, safi sana Gulo. Alipomaliza kuzungumza vile Lameck akamgeukia Noela. Habari yako mke wangu mtarajiwa? Salama tu, mzima. Mimi mzima. Siku nyingi sana sijakuona Noela wangu. Mimi nipo tu, alijibu vile Noela kwa sauti iliyojaa aibu ndani yake. Uso alikuwa ameinamisha chini akionyesha haya kusimama na mchumba wake yule. Jambo hilo likazua ukimya fulani hivi, lakini ukimya ule ulivunjwa mara baada ya Lameck kumkabidhi Noela mfuko wenye mazagazaga ndani. Mara baada ya kumkabidhi alizungumza, sina hatia ya kukuambia kilichomo ndani ya mfuko huo, lakini utaenda kuona mwenyewe mara baada ya kufungua. Noela alicheka kidogo, alipokea mzigo ule na kisha alishukuru. Na mara baada ya hayo Lameck akadai kwamba anataka kuondoka kwenda kukagua mitego yake, lakini kabla hajaanza safari Noela alizungumza, Lameck, unanipenda? Hilo sio swali kabisa Noela, bali hilo ni jibu lenyewe. Na ni kwa nini umeuliza swali kama hilo? Aliuliza vile Lameck. Noela alikaa kimya huku akiwa ananyosha vidole vyake, na mwisho alimjibu Lameck, basi tu Lameck, nilikuwa nahitaji nijue tu. Lakini mbali na hilo pia naomba kesho kutwa tuonane, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Sawa, hakuna shida. Lakini unanitisha sana Noela, unajua? Alizungumzia vile Lameck. Noela alimuondoa hofu Lameck na kisha wakaagana. Siku waliokubaliana kukutana ilipowadia. Ni kweli walikutana. Noela alikuwa amevaa mavazi mapya na viatu vipya kabisa. Shingoni alikuwa amevaa mkufu ulioonyesha kung'aa vyema shingoni mwake. Umependeza sana Noela, alizungumza vile Lameck. Maneno hayo yalimfanya Noela kuacha tabasamu pana lililokuwa limefuatiwa na neno shukrani. Mara baada ya hayo wakaingia kwenye hoja ya msingi iliyowafanya kukutana mahali pale walipokuwa wamekutana kwa mara ya kwanza kabisa. Lameck, ile siku wakati nakuuliza kama kweli unanipenda nilikuwa na maana kubwa sana, alisikika akiwa anazungumza vile Noela. Lameck alikaa sawa na kisha kuuliza, ehe, ulikuwa na maana gani? Hebu naomba niambie sasa. Nasikia wazazi wako hawataki kabisa wewe unioe mimi. Ni kweli kabisa Noela. Na kibaya zaidi wamenitafutia mwanamke mwingine kabisa. Lakini hili wewe lisikupe tabu. Mimi nitajua cha kufanya, alizungumza vile Lameck kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa huba ndani yake. Ghafla Noela akadondosha machozi. Aliona sasa ulikuwa ni wakati wa kumpoteza mwanaume wa ndoto zake aliyekuwa anampenda kweli kweli. Kwa sauti iliyoambatana na kilio alizungumza, kwa nini anatokea haya yote Lameck? Na ni vipi kuhusu kiumbe chako ambacho kimo tumboni mwangu? Noela, una mimba?
Lameki aliuliza vile huku akiwa anaonyesha kushangazwa sana na maneno hayo ya Noela ambayo alikuwa anazungumza kwa kilio. Taarifa ya kwamba Noela alikuwa ni mjamzito ilimfanya kuacha tabasamu maradufu, ambapo alimsogelea karibu na kumkumbatia na kisha akasema, "Nyamaza Noela. Nadhani huu ndio muda mwafaka mzee wangu kunielewa mtoto wao. Kupitia huu ujauzito wako basi nitawashawishi waache fikira mbovu za kuingilia katika maamuzi yangu katika mahusiano. Una imani kwamba watakubali?" Aliuliza vile Noela. Safari hii alikuwa tayari ameyafuta machozi yake. Ndio. Wasipokubali basi nitajua kitu gani ambacho nitafanya, alisisitiza vile Lameki. Mara baada ya hayo walizungumza mambo mengine mengi tu mbalimbali, huku akiwa anadumisha utani wa hapa na pale, ili hali ubishani fulani juu ya mtoto atakayezaliwa ukafuatia. Kila mmoja alikuwa anataja jina atakalompatia mtoto. Huyu alikuwa anataja jina hili na mwingine pia alikuwa anataja jina lile. Hivyo ndivyo walifanya pia mara baada ya kuhamia kwenye jinsia tofauti ya mtoto atakayezaliwa. Lakini ghafla maongezi yao yaliingia dosari mara baada ya Makamba kufika mahali pale. Wawili wale walishtuka. Mzee Makamba aliwatazama kwa jicho la hasira kweli kweli na kisha alizungumza. "Noela, nadhani sasa wewe mtoto unataka kunisababisha matatizo sio bure wewe. Kwa nini hutaki kabisa kunielewa? Unataka mpaka nikuvunje miguu yako ndio unielewe, si ndio?" Hapana baba, naomba nisamehe, alijibu vile Noela huku akiwa anatetemeka kweli kweli. Wakati huo kijana Lameki alikuwa amekaa kimya tu asiseme jambo lolote lile. Lakini punde si punde mzee huyo alimgeukia Lameki na kisha alizungumza. "Nawe kijana wewe, haujui kama babako hataki kabisa ujenge mahusiano na binti yangu?" Na ndio nalifahamu hilo mzee wangu. Lakini nini kijana? Pote hapa mshenzi mkubwa wewe. Lameki haraka sana alitimua mbio, akabaki Noela na baba yake, ambapo wote wawili walidumu kwa muda mchache. Mzee Makambo alionekana kumfokea binti yake. Siku kadhaa mbele, hali ya Noela ilianza kubadilika ghafla. Alikuwa anabagua vyakula, alikuwa analala mara kwa mara. Hali hiyo ilimshtua sana mama yake, na polepole alianza kumchunguza binti yake hatua kwa hatua kusudi ajiridhishe kama Noela alikuwa ni mjamzito. Hatimaye alitambua hilo. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona siku moja akiwa anatapika. "Noela, una mimba?" Mama huyo alimuuliza vile binti yake wakati ule wakiwa faragha. Noela alikubali kwamba ni kweli alikuwa na mimba kwa kutikisa kichwa chake. Mungu wangu, mimba ya nani hiyo? Ni ya Lameki mama, Noela alijibu vile huku akiwa anaonyesha hofu dhaifu ili hali katika moyo wake. Mama Noela alizidi kupagawa na kwa hamaki kubwa sana akarudia tena kuuliza, haya, utamwambia kitu gani sasa baba yako? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Kumbuka kwamba hii yote ni story ambayo mama yake na Zaulo anamsimulia mwanae Zaulo madhara ya wazazi kuwachagulia wachumba watoto wao. Tukutane katika sehemu ya mwisho, sehemu ya 11